Marriages, yani ni matumizi mabaya ya ndoa.
Mm.
Mpo katika ndoa, lakini unakuta mume anampiga mke wake, anamnyanyasa mke wake, anamletea maumivu kisaikolojia, maumivu katika mwili, maumivu kiroho.
Mm.
Aina hii, huyu mume anakuwa amevunja agano la amani, anakuwa amevunja agano la upendo katika ndoa, anakuwa amevunja agano la matunzo.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Biblia inasema kutoka kwenye waraka wa kwanza wa Timotheo sura 5 na mstari wa 8, asiyewalisha, asiyewatunza wakwao ni mbaya kuliko wasioamini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtu ambaye analeta maumivu kwa mkewe, analeta maumivu kwa mumewe, amevunja agano la ndoa.
Mhm.
Sasa ikiwa ni tabia, sio kwamba amempiga tu mara moja au kamnyima chakula mara moja, lakini hii imekuwa ni tabia ambayo inasababisha maumivu kwa mkewe, inasababisha kisaikolojia mke awe ana hali ambayo si sahihi.
Mm. Yes.
Yeah.
Okay.
Aina hii ya ndoa kimaandiko inaweza ikavunjwa. Kwa mfano, hivi karibuni tulikuwa tuna ndoa ya mwimbaji mmoja ambaye alikuwa yuko katika abusive marriage.
Okay.
Mume
Yes.
Mm.
wake alikuwa anampiga, alikuwa ananyamaza. Mume wake alikuwa anamnyanyasa, alikuwa amenyamaza.
Yeah.
Ikafika kipindi ambacho alimpiga mpaka akafa.
Mm. Yes.
Mm.
Sasa tutambue ya kwamba ndoa si muunganiko wa kiroho.
Mm.
Ndoa ni muunganiko wa kimwili.
Kimwili.
Utamwacha babako na mamako, naye utaambatana na mkeo, nao mtakuwa ni mwili mmoja, sio roho moja. Mbinguni hakuna ndoa. Mbinguni tunaenda kwa sababu umetembea vizuri na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Kwa hiyo kimaandiko unaweza ukavunja ndoa kama mume ana tabia ya manyanyaso, ana tabia ya kuleta maumivu katika kwa mke, au hata mke kama analeta maumivu kwa nani.
Mm.
Kuna wanawake ambao huwa wanapiga waume zao, kuna wanawake ambao huwa wanachoma visu, wanatandika fimbo au kufanya mambo ambayo siyo ya kawaida
Mm. Yes.
Mm.
kwa ume zao. Kwa hiyo hivyo unakuwa umevunja agano la amani, agano la upendo, agano la kujali.
Yes.
Yes.
Aina ya pili ya ndoa ambayo inaweza kuvunjika kimaandiko ni ukisoma Kutoka 21:10 mpaka 11, kutelekeza, abandonment and neglect.
Mm.
Ukisoma Kutoka 21:10 mpaka 11 inazungumzia kama mume iwapo atakwenda kuoa mwanamke mwingine, namba moja.
Mm. Mhm. Mm.
Namba mbili, akaacha kutoa chakula
Mhm.
Mm.
kwa mke. Namba tatu, akaacha kufanya naye haki yake, yani tendo la ndoa.
Mm.
Anasema mume huyu unatakiwa ufanye nini? Uachane naye.
No.
Kwa hiyo ukiwa kwenye ndoa ambayo umetelekezwa, unaona kabisa mmeo amekutelekeza, hakuna tena tendo la ndoa, hakuna tena mume kukuhudumia, kukulisha, mume hakujali, mume aina hiyo ya ndoa,
Mm. Mm.
Mm.
mume anakuwa amevunja agano la ndoa, kwa sababu Biblia inasema kwamba tusinyimane.
La ndoa.
Ni haki ya mume kumpa mkewe mwili wake, ni haki ya mke kumpa mumewe haki yake.
Mm.
Sasa mme amekuwa akikunyima, mnakwenda kwenye suluhu, suluhu hakuna, mmekwenda kwenye mabaraza, hakuna suluhu, mmekwenda kwa wachungaji, hakuna suluhu. Huyu ni mke ambaye ametelekezwa. Biblia inaruhusu kimaandiko kutoa nini?
Mhm.
Taraka.
Talaka.
Namba tatu anazungumzia kutoka kwenye Wakorintho wa kwanza sura 7 mstari wa 14 na 15.
Mhm.
Wakorintho wa kwanza 7:14 15. Anasema iwapo umeolewa na mtu ambaye si muamini,
Mm. Mm.
Okay.
wewe ambaye umeolewa na huyo sio muamini, Biblia inasema kwamba unamtakasa.
Mm. Mm.
Mm.
Unafanya nini?
Unamtakasa.
Unamtakasa. Lakini iwapo huyu muamini ambaye hajaamini ameamua kuondoka, ameamua kukuacha, Biblia inatoa ruhusa wewe ambaye ni muamini kutoa nini?
Mm. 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 Mm.
Talaka.
Talaka. Hii ni sehemu ya tatu ambayo Biblia inaruhusu talaka.
Okay.
Okay.
Sehemu ya nne sasa ndio hili swali ambalo tunashirika nalo hivi leo,
Mm.
Mhm.
ni pale ambapo mtu anakuwa amedondoka kwenye uzinzi.
Dhambi. Okay.
Mathayo 19:9.
Mhm.
Mathayo 19:9.
9.
Sasa swala hapa sio tendo la uzinzi.
Mm.
Mm.
Swala hapa ni tabia ya uzinzi.
Uzinzi.
Umemkuta mwenzako amedondoka kwenye uzinzi. Kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha kiroho,
Mm.
Mm.
hata sio kiroho tu, kimaisha.
Ikamfanya yeye aweze kudondoka kwenye uzinzi.
Uzinzi.
Sababu ya kwanza inaweza kuwa ni yeye mwenyewe binafsi.
Mm.
Sababu ya pili inaweza kuwa ni wewe ambaye ni umeolewa naye, umempush kwenda kufanya ile tendo.
Mm.
Okay.
Sababu ya tatu inaweza kuwa ni ninyi pamoja.
Wawili.
Kwa hiyo kuna sababu nyingi, kuna sababu za kiroho, kuna sababu za kijamii, kuna sababu za nyinyi wenyewe wawili mmeshindwa kulindana, mmeshindwa kuhudumiana na masuala mengine mengi ambayo inaweza kafungua milango ya mtu kudondoka kwenye
Mm. Yeah. Mm.
Uzinzi.
uzinzi. Kwa hiyo umemkuta mtu ametoka kwenye uzinzi,
Mm.
yuko radhi kwamba anakubali na anatubu. Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote yule ambaye anatoba, haijalishi amefanya nini, inasema dhambi zote zinaweza zikasameheka.
Samehewa.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 7. Hakuna dhambi ambayo
Amen.
Samehewa.
haisemeheki. Kwa hiyo issue sio tendo la ngono, issue ni kwamba ni tabia ya
Mm. Mm.
Tabia.
kwake, na ile tabia sasa inaanza kuathiri ndoa.
Mm.
Kwanza hakubali kuacha hilo tendo.
Mm. Mm.
Okay.
Namba mbili, anakunyima ule unyumba.
Mm.
Namba tatu, suluhu hataki.
Mm.
Sasa kwa kuwa ndoa ni muunganiko wa mwili, huyu mtu anapokwenda nje, namba moja kwanza anafanya maagano na miungu wao watu ambao anatembea nao.
Mm.
Kwa hiyo kiroho itakuathiri wewe ambaye ni mke au nani, ni mume.
Mume.
Yeah.
Namba mbili, kuna magonjwa. Kuna magonjwa tu mengi ambayo siku hizi yanakwenda kwa njia ya maambukizo ya ngono
Mm.
Yes.
kama ukimwi,
Yes.
Mm.
kama magonjwa mengine ya zinaa ambayo yanaweza kaja kuleta athari kwa wanandoa wote
Wawili.
Wawili.
wawili. Kwa hiyo kwa ajili ya usalama wa huyu mtu na kwa ajili ya afya ya huyu mtu, kama huyu mtu amekataa mabadiliko, kama huyu mtu amekataa suluhu, na kama huyu
Mm. Mm.
Yes.
mtu anaendelea na ile tabia, Biblia inaruhusu kabisa ya kwamba unaweza
Mm.
Talaka.
kufanya nini?
Mm.
Ukatoa talaka.
Sasa hapo niulize Pasta, umesema kwamba kwa wale wanandoa wengine ambao labda unakuta mume atunzi mke wake au labda okay, tuanzie hapo lakini katika viapo vya ndoa tunasema katika shida na raha. Sasa kuna mwanamke sahihi anasikia anasema okay, mimi hata hii Pasaka yenyewe sijaielewelewa vizuri, au labda huyu mwanaume amekuwa na tabia fulani ambayo hamna anisa, yani hanitunzi au hatunzi familia au hatunzi watoto. Kwa hiyo kuna namna fulani kama ana satisfy kwamba kwa kumbe naweza nikamove nikamwacha. Sasa hiyo inakuwa imekaa vipi? Kwa sababu tunaambiwa pale kwenye kiapo kile cha ndoa mwanzo, katika shida na raha. So kuna mwanaume ambaye hatunzi familia, lakini mwanamke amekaa katika ile kwamba niliahidi nitavumilia, na yawezekana ameshatelekezwa hata miaka 10 iliyopita, lakini hajijui kama ametelekezwa, bado yuko hapo anaendelea kunyenyekea kile kiapo kwamba hii yawezekana ndio shida yenyewe ambayo unatakiwa kuivumilia.
Navumilia yani. Mm. Mm.
Huyu tunamsaidiaje?
Kwanza nataka nikusaidie kwamba katika shida na raha sio kimaandiko.
Okay.
Hakuna sehemu katika Biblia inazungumzia agano la ndoa ni kwenye shida na kwenye raha.
Okay. Mm.
Mwanamume atamwacha mke wake naye atambana nani nao watakuwa ni mwili mmoja.
Na mume wake. Ndio.
Mm.
Anasema si vizuri mwanaume peke yake,
Mm.
Eh,
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Msaidie.
Si vizuri. Kwa hiyo ndoa imetengenezwa kwa ajili ya uzuri.
kabisa. Mm. Mm.
Okay.
Anasema kwenye nani kwamba heri wawili kuliko mmoja.
Mmoja.
Mmoja, ndio.
Kwa hiyo ndoa nani, agano la katika shida na katika raha
Mm. Mm.
Mm.
si kiroho. Hiyo ni maagano ambayo ni ya makanisani.
Ndio.
Okay.
Lakini hata ikiwa ni agano la kwenye kanisa la katika shida katika raha,
Mm.
Ndio.
Mm.
sio shida na raha ambazo zinasababishwa na wanandoa.
Mm. Ndio.
Okay.
Ni shida na raha. Kuna shida ambazo na raha ambazo zinatoka wapi?
Eh. Mm.
Nje.
Yeah.
Okay.
Mathayo 7:24 mpaka 27.
Mm.
Mm.
Okay.
Nitamfananisha mtu ambaye anasikia maneno yangu na kuyafanya, kwa ni mtu mwenye hekima ambaye alijenga nyumba kwenye mwamba,
Mm. Eh. Eh. Ndio.
Okay.
ikaja mvua.
Mm.
Mvua ni baraka,
Yes.
Mm.
ndio hiyo unasema raha.
Ndio.
Mhm.
Ikaja upepo, upepo sio baraka.
Eh. Mm.
Ikaja mafuriko, mafuriko sio baraka. Kwa hiyo
Yes.
Ndio.
ni vitu ambavyo vimetoka nje vikapiga ile nyumba, ile nyumba ikafanya nini?
Mm. Ikaanguka.
Ikasimama. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo yamesababishwa na nini?
Mm. Mm.
Mm.
Na nje. Mimi na wewe tumeoana, sasa umekuja ugonjwa, imekuja njaa,
Mm. Mm.
Yes.
Ndio.
yamekuja matatizo kutoka nje.
Yes.
Mm.
Lakini katika shida na raha, mimi ni mume, ninakupa wewe mke shida, kila siku nakupiga, kila siku nakuchoma kisu, kila siku nakunyima chakula, kila siku nakutukana.
Mhm. Mm. Yes.
Ni mimi ndio nasababisha zile shida.
Ndio.
Huwezi ukaniambia udumu na mimi
Yeah, kabisa. Mm.
Mm.
Katika neno la kwenye shida na kwenye raha nitakuwa Uking'ang'ania katika shida na kwenye raha, mimi ndio nakupa hizo shida, mimi ndio nakufanya uwe na njaa, mimi ndio nakuletea ugonjwa wa ukimwi, mimi ndio nakuchoma visu kila siku, mimi ndio nakukaba kila siku usiku, mimi ndio nakupiga mangumi, na wewe umeshikilia katika shida, katika raha, nitakuua.
Kwenye Kabisa.
Okay, lakini okay, Pastor.
Kwa hiyo hiyo sio kimaandiko.
Okay, sawa. Nikuongezee swali hapo. Pia umesema kwa wale sasa ambao moja pia ya agizo ambalo ni la msingi sana ni ile kutimiza tuseme kutimiza haja za mwili ndani ya ndoa.
Sawa.
Lakini yawezekana katika mazingira kadhaa kadhaa, labda huyu baba amepitia changamoto labda ya ugonjwa, hawezi kutimiza hiyo, au mama ana changamoto fulani za kiafya ambayo zinazomfanya asitimize hiyo, so anaweza akamwacha.
Hiyo hapana, hiyo ndio nilikwambia hivi kwamba si huyu mtu ambaye ni msababishaji. Hilo ni tatizo ambalo limekuja kwa huyu mtu, huwezi ukamkimbia. Wewe ni sehemu ya kumfanya huyu mtu awe sawa. Anasema Mhubiri kutoka Mhubiri 9, Mhubiri 4:9. Anasema heri wawili kuliko mmoja. Anasema mmoja akiwa baridi, huyu ambaye ni moto atamfanya nini? Atampa Joto.
joto.
Huyu mwingine akidondoka, huyu mwingine atamnyanyua. Kwa hiyo kuna ile shida ambazo zinatokana na natural disasters, yaani matatizo ya kimaisha. Tatizo ambalo nazungumzia mimi ndilo linalosababishwa na huyo mtu. Mwenzako amezaa safari vizuri, amekuwa ni mchawi, anakuloga, anataka akumalize, hiyo huwezi kuvumilia. Lakini kama ni mchawi wa nje anayeloga ndani, hiyo unaweza kuvumilia. Kwa hiyo ninachozungumzia hivi, nimezungumzia mnielewe vizuri. Sijazungumzia matatizo, nimezungumzia kuvunja agano. Unapoingia kwenye ndoa, kuna maagano mengi ya ndoa. Agano la kwanza ni agano la upendo. Agano la pili ni agano la amani. Agano la tatu ni agano la matunzo. Agano la nne ni agano la malindo. Agano la tano ni agano la mahusiano ya tendo la ndoa. Sasa umevunja agano la amani. Tangu nimekoa mimi hakuna amani. Kila siku kunapokuwa hakuna amani, maanake Mungu hayupo.
Vita ni vita.
Kinachokuwepo kama nimemsaidia shetani kukuingia wewe. Ehe. Ninapoacha kukulinda, nimevunja agano la ulinzi. Muda wote wewe unaweza ukafanya nini? Ukadhurika. Ninavunja agano la kukupenda, ninakosa mimi kila siku na hasira na wewe, nina chuki na wewe, ninakupiga, ninakunyanyasa. Utakuwa ni ujinga kukaa kwenye ndoa hiyo kwa
Kwa visingizio.
visingizio kwamba ndoa haivunjiki.
Uvumilivu.
Alright, Pastor, na tatizo naloliona hapa ni kwamba watu wengi hatujui hayo maagano ama sheria za ndoa, na kwa upande wangu mimi nafikiri kwamba yale maneno yanatufunga, kwamba yale maneno ambayo tumekuwa tunasomewa ama tunasema Teddy sema nitampenda, nampokea huyu kijana, nampokea katika shida na raha, katika shida na raha.
Tena hiyo tumeikariri sana.
Sasa kuna namna ambavyo tunaambiwa ndoa ina ufunguo wa kufunga, lakini tukimaliza kufunga funguo tunampa nani? Mungu. Anaondoka nazo, yani ni kama safina. Sasa hapo watu wengi ndo tumekuwa tunakwama, yani kwamba mimi naamini mimi Gladys leo nikishaolewa habari yangu imeisha, sina pa kwenda.
Na ndivyo ambavyo Kabisa, yani kwamba ndoa imeisha hiyo.
Sasa hii inasababisha sheria ya ndoa. Yes, nashindwa kuelewa. Leo nimefunguliwa akili. Which is ni kitu ambacho wanandoa wengi wanatakiwa kukifahamu na wana Unchained leo kama unasikiza uwe huru sasa. Sio Mungu anachukia kuachana, lakini sasa lazima ujue, lazima mtu
Hata hilo andiko la Mungu anachukia kuachana wametafsiri vibaya.
Okay.
Haiko hivyo. Ukisoma Malaki, inaanzia Malaki 3:14. Anazungumzia kwa kuwa umemfanyia mke wa ujana wako hiana. Ameanzia hapo. Kwa kuwa umemfanyia mke wa ujana wako hiana, mke wa agano. Kwa tayari hiana umevunja agano. Ndio anakuja mstari wa 15 akizungumzia hiyo hiana, anazungumzia kwa maana mimi Mungu ninachukia. Akusema kwamba msiachane. Kuna tofauti ya kusema sitaki mwachane na kusema ninachukia. Hivi ni vitu tofauti. Kwa mfano mimi nachukia mwanangu kwenda wapi? Jela.
Ninachukia watu kwenda wapi? Jela.
Ndio.
Lakini unapovunja sheria, hata kama unachukia jela, utafanya nini?
Ndio.
Utakwenda.
Utakwenda.
Kuchukia ni kinyume cha kupenda. Mungu hapendi tuachane.
Okay.
Mungu anataka tuwe watu ambao tunadumu.
Tutunze maagano. Yes.
Lakini kinachofanya sio kudumu kwenye ndoa si kwamba Mungu anataka.
Ndio.
Tunafanya kuingia kwenye ndoa ni kule kutembea katika maagano.
Yes.
Ingawa Mungu anapenda tukae kwenye ndoa, lakini unapovunja lile agano, hata Mungu mwenyewe ambaye anapenda hana nguvu ya kuweza kukufanya wewe ukae kwenye agano, kwa sababu Mungu ni Mungu wa nini?
Anachukia.
Wa agano.
Okay.
Mungu anachukia si kuwa maskini.
Okay.
Mungu anataka si tuwe matajiri.
Ndio.
Lakini ili uweze kuwa tajiri, lazima utembee kwenye agano la utajiri ambalo ni kutoa.
Yes. Yeah.
Tunaelewana? Kwa hiyo anaweza akaanza kusema hivi, mimi ninachukia nyinyi kuto kuwa watoaji. Nachukia kwa kuwa mmevunja agano la nini? La utoaji. Maana mimi sipendi nyinyi muwe nini? Masikini.
Yes.
Tunaelewana? Kwa hiyo kwa kusema kwamba Mungu anachukia,
Kuachana.
Kuachana.
amesema anachukia, hakusema kwamba nasema msi.
Eh.
Maisha ni uchaguzi. Mungu anachosema tu kwamba nimeweka uzima na mauti mbele, chagua. Kwa hiyo maisha ni uchaguzi.
Chagueni.
Unachaguaje kukaa kwenye agano la ndoa? Ni kutembea kwenye mambo ambayo ndoa inatakiwa kufanya.
Taka.
Unapovunja tu ile agano, hata Mungu akihusika, shetani anakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu unapovunja agano maanake umemfungua mlango wa shetani kufanya nini?
Kuingia.
Kuingia. Kumbuka Yesu Kristo pale msalabani, siku zote Yesu Kristo Mungu alikuwa anamuita Mungu Baba.
Ndio.
Kipindi hicho Yesu Kristo alikuwa anatembea kwenye agano la utakatifu.
Yes.
Pale msalabani Yesu alikuwa amechukua dhambi za ulimwengu wote.
What? Yeah.
Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Na Biblia inasema kwamba Mungu, unapofanya dhambi unatengwa na nani?
Ndiyo.
Na Mungu. Kwa hiyo pale msalabani hakuwa tena baba yake, kwa sababu Yesu alikuwa amebeba nini?
Damu.
Dhambi. Ndio maana akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Yeah.
Yeah.
Pale msalabani hakuweza kwenda kumtetea kwa sababu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu.
Yeah.
Kipindi hicho tunaweza kusema kwamba Yesu Kristo alikuwa amevunja agano la utakatifu.
Agano.
Sasa Pastor, hapo nikuongezee swali. Inakuwaje pale ambapo anasema mtu asitenganishe, yani asiwepo mtu wa kutenganisha ndoa? Yani hili neno nimelisahau kidogo.
Alichokiunganisha Mungu
Cha Mungu mwanadamu asitenganishe.
Kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe.
mwanadamu asikitenganishe. Mwanadamu ni nani? Pale hajataja aina mwanadamu.
Ndio.
Okay.
Mwanadamu namba moja anaweza kuwa ni mchungaji wako.
Okay.
Mwanadamu namba mbili anaweza kuwa ni baba yako na mama yako.
Yes.
Mwanadamu anaweza kuwa ni wanaserikali.
Yes.
Eh.
Namna gani mwanadamu anaweza akatenganisha ndoa ambayo
Unganishwa na Mungu.
Imeunganishwa na Mungu.
imeunganishwa na Mungu?
Yeah.
Mapokeo.
Okay.
Mapokeo. Kuna mapokeo ya kibinadamu.
Yes.
Kuna ndoa ambazo zimeungamanishwa na pamoja si na Mungu, zimeungamanishwa na watumishi wa Mungu.
Mhm. Mhm.
Okay.
Yaani mtumishi wa Mungu ana mapokeo yake kuhusiana na Mungu,
Yeah.
Mm.
ana jinsi ambavyo ana tafsiri masuala ya ndoa, masuala ya mahusiano.
Mm.
Ndio.
Kwa maana wachungaji wengi huwa hawataki hawa wanandoa wawe karibu. Haya ni mapokeo. Hakuna sehemu kwenye Biblia inasema kama mkimchumbia mtu usiwe naye karibu.
Eh.
Okay.
Watu wengi, wachungaji wengi wanasema kwamba unapotaka kwenda kumchumbia mtu lazima uanzie kwa mchungaji kanisani. Hakuna sehemu ambayo inasema kwamba unataka kumchumbia binti lazima uanze kwa mchungaji.
Uanze kanisani.
Biblia yangu inayosoma mimi inasema kwamba apatae mke apata kitu chema.
Mke. Che.
Biblia yangu inanionyesha kwamba walikuwa wanaenda wenyewe kuchumbia. Hata Adam ambaye alitengenezwa na Mungu alibidi ifungue macho, yeye mwenyewe ndio aliyesema kwamba wewe ni mke wangu.
Eh.
Mungu hakusema kwamba huyu ni mke wako, ingawa alimtengeneza.
Eh.
Kwa hiyo kuna mapokeo mengi ya wanadamu ambayo yanaweza kuingilia kati kwenye mpango na makusudi ya nani?
Ya Mungu.
Tupo
Ya Mungu.
Swali.
na Pastor Mbelwa. Kabla hujauliza swali Gladys, tukukumbusha tu msikilizaji, unasikiza Ncheni Praise Power, tuko na Pastor Mbelwa hapa.
Mm.
Tunapata mapumziko alafu tutarudi kwa ajili ya kuendelea kuzungumza.
Mm.